Vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Urusi vinawarudi wao wenyewe walivyoviweka, kwa sababu hawakufikiria, na katika kutokufikiria hawakujua ni kitu gani hasa wanachokifanya, kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema kuwa kwa nini mnaongelea sana, mnaonekana mnamshabikia sana Urusi. No, hatushabiki Urusi, lakini ndivyo mambo yanavyoenda, yani ndivyo dunia inavyoenda. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Na kama nilivyosema kuwa hatushabikii vita vya Urusi, no, kwa sababu vita ni vibaya na vita vinaondoka na watu, vita vinavuruga uchumi. Lakini kuna watu tu ambao sasa akili zao zimekuwa ni ndogo kiasi kwamba hawawezi kufikiria. Tunawaonaga wazungu kama wana akili sana, lakini hili linatuonyesha, hivi vita vinatuonyesha pande mbili kati ya mtu mwenye akili na mtu asiyekuwa na akili. Wameweka vikwazo lukuki, wamerundika lundo la vikwazo, alafu vikwazo hivyo vinawarudi wao wenyewe. Kwa sababu jaribu kufikiria, Marekani alipoanza kuweka vikwazo, alipoanza kumwekea vikwazo Urusi baada ya kuvamia nchi ya Ukraine, na akawashauri hawa watu wa Ulaya kuwa sasa tunatakiwa tumwekee vikwazo na nini, na tayari Marekani wakamuondoa Urusi kwenye mfumo wa malipo wa SWIFT, ambao huu mfumo ni mfumo wa kibenki ambao watu wanafanya malipo kupitia huo mfumo unaitwa SWIFT. Walipomuondoa wakawa wamempa namna ya yeye sasa kujiimarisha kiuchumi, na ndio maana unaona hivi vikwazo vimekuwa havifanyi kazi kwa Urusi. Wameweka vikwazo, wakamwekea vikwazo Urusi, matokeo yake vikwazo hivi vinawarudi wao wenyewe. Ndio maana wanasema vikwazo vya Marekani pamoja na nchi za Ulaya huwa vinafanya kazi Afrika, kwenye nchi masikini ambazo zinamtegemea mzungu kwa 100% hata na zaidi. Yani kengele ikipigwa Marekani ndio sisi huko Afrika, aha, kwa kumbe ni muda wa kula huu. Kengele ikipigwa Marekani, aha, kumbe ni muda wa kuamka huu. Kengele ikipigwa Marekani, aha, kumbe huu ni muda wa kwenda kulala. Ndio maana unaona vikwazo vya Marekani pamoja na Ulaya vinafanya kazi kwa nchi masikini, lakini haviwezi vikafanya kazi kwa nchi kama ya Urusi. Ndio maana tumeona hivi. Kwa nini? Kwa sababu 80% ya nchi za Ulaya zinamtegemea Mrusi. Kwanza kwenye gesi, na sio gesi tu, gesi safi, gesi asilia, ambayo gesi hii asilia inatoka wapi? Inatoka Urusi. Na mtu mwingine anaweza akawa haelewi, kwa sababu kuna watu waga obviously wao ni wabishi tu, lakini kuna mtu anaweza akawa haelewi. Kwetu huko Afrika ukiongea mfano, wakituwekea vikwazo vya kiuchumi kama walivyomwekea Urusi, kwetu sisi huku tunaweza tukafika mahali hata tukarudi kwenye asili yetu, kwanza kula mihogo, kwanza kula viazi, kula maparachichi, yani ni hivyo. Lakini ni tofauti kwa Ulaya, kwa sababu walimwekea Urusi vikwazo, na yeye alipoweka vikwazo, na sasa hivi amesema anaondoa zile nchi zote kwa sababu kule wanafanya kazi kwa nini? Kwa mikataba. Kwa wale ambao mikataba yao inaisha, alichokiongea Urusi amesema ataanza na wale ambao mikataba yao inaisha, anakuwa serious sasa kufunga gesi pamoja na mafuta. Na bado mpaka tunavyoongea, kwa unafiki wa Marekani na unafiki wa Ulaya, bado wanaagiza vitu kutokea Urusi, wanaagiza gesi na mafuta kutokea Urusi, wanaagiza mbolea kutokea Urusi, wanaagiza madini ya uranium kutokea Urusi. Yaani ndio uone sasa namna ambavyo hii dunia tunaishi kinafiki. Kwa hiyo kwa nchi hizi za Ulaya, kwa nini kwao gesi inahitajika? Kwa sababu gesi ndio inayoendesha viwanda vikubwa, na ujue nchi za Ulaya ni supermarket oriented, kwa maana kwamba hawawezi wakaishi kama nchi za Afrika tunavyoishi kutegemea asili, vyakula vya asili. Wao wanategemea vyakula vingi kutokea kwenye nini? Kwenye supermarket, ambapo vile viwanda vinavyozalisha vile vyakula, kwa sababu lazima amini vyakula asilimia kubwa ni wanaviprocess wao kutokea viwandani. Kwa vile viwanda vinavyozalisha vile vyakula na kuvipeleka kwenye masupermarket, matokeo yake ni kuwa nini? Kinachoendelea pale ni kuwa hawawezi tena wakanunua chakula kwa sababu kumekuwa na uhaba wa chakula. Mfano Uingereza, ukiangalia sasa hivi inaenda kuingia kwenye umasikini wa hali ya juu sana, kwa sababu Putin alisema hamuwezi nyinyi mkaniwekea mimi vikwazo vya kiuchumi, kwa sababu mkifanya hivyo nyinyi ndio mtakuwa mnaumia. Ndio maana baada ya hivyo Putin akazuia kwanza vitu visitoke nje kwanza, kwa sababu ukumbuke Putin, hiyo Urusi pamoja na Ukraine walikuwa ni wazalishaji wakubwa sana wa ngano, wazalishaji wakubwa sana wa mafuta ya alizeti duniani. Kwa hiyo vita kule vinaendelea. Alafu pamoja na vita kuendelea, badala hizi nchi za Ulaya pamoja na Marekani wawaambie hawa watu kaeni chini mnaongea myamalize, wao wakaendelea kumchochea huyu Ukraine aendelee kupigana vile vita na kuendelea kupigana vile vita, hasara sasa inarudi kwao wao wenyewe. Na kitu kimoja cha msingi ambacho uweze kukijua hapa, ndio maana niliwahi kuongea hapa kuhusiana na Marekani kuwa hana rafiki wa kudumu, hana adui wa kudumu, ana maslahi ya kudumu. Marekani wameiharibu, walikuwa wameiharibu tangu wakati wa enzi za mtaalamu Hugo Chavez pale Venezuela. Venezuela walikuwa wameiwekea vikwazo vya kiuchumi miaka na miaka, kwa sababu ile nchi ina dhahabu, ile nchi ina mafuta. Kwa hiyo walikuwa wameweka vikwazo vya kiuchumi. Sasa hivi Marekani ameanza kujichekesha kwa Venezuela, anataka waanze kufanya biashara, yani anataka kuondoa vile vikwazo. Na habari hii ni CNN ndio waliitoa. CNN ni chombo cha kimagharibi ambacho habari yake ikitoka kuhusiana na habari zinazokuwepo pale kwamba Marekani amefanya nini, hiyo ni habari lazima utaiamini. Kwa hiyo sasa hivi wameanza kujichekesha chekesha kwa Venezuela, wanaondoa eti vile vikwazo vya kiuchumi, waanze kuchukua mafuta, kununua gesi kutoka kwa Venezuela. Angalia, baada ya muda wote waliharibu uchumi wa Venezuela, waliharibu utamaduni wa Venezuela, waliharibu kila kitu Venezuela, wakaiwekea vikwazo wakijua Venezuela haitaweza kutoka hapa. Lakini pale Venezuela kuna wazalendo, alikuwepo Hugo Chavez na sasa hivi yuko Nicolas Maduro. Kwa hiyo baada ya hapo sasa unaanza kuona Marekani, baada ya kuona Urusi kule kimenuka, na sasa hivi mlipuko wa bei baada ya vile vikwazo, na sasa hivi kuna kupanda kwa maisha au gharama za maisha, wameanza tena kujichekesha kwa Venezuela. Hawa ndio wazungu tunaowaongelea. Tunatakiwa kuwa makini sana sisi kama Waafrika, na kiongozi wa Afrika anayefikiria kuwa wazungu ni ndugu zetu, huyu atakuwa amekosea sana. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni watu ambao wameifanya Afrika hivi ilivyo mpaka hivi tunavyoongea. Na ndio maana tukasema hivi vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine vinatupa taswira halisi, vinatupa picha halisi kati ya nani tunatakiwa kumwamini na nani hatutakiwi kumwamini. Lakini tukijidai tunawapenda sana maadui zetu eti kwa sababu Biblia imesema mpende adui yako, na Biblia haikusema mpende adui yako kama nafsi yako, no. Ilisema mpende jirani yako kama nafsi yako, sio adui yako. Adui yako ilisema tupende adui yako, ndio amri ya Mungu. Lakini ukimpenda adui haina maana umlete mpaka chumbani, aanze kukuchunguza, aanze kuangalia. Ukishajua huyu ni adui, unaishi naye, unampenda lakini unaishi naye kwa akili, sio tena kwa vile ambavyo sasa wao tunakuwa na viongozi huku Afrika wa ajabu ajabu ambao wanafikiria kuwa umasikini wa Afrika unaweza ukamalizwa na wazungu wa Ulaya na wazungu wa Marekani. Hiyo ni akili ya kitoto mno. Yani tuna viongozi Afrika wa hovyo na viongozi wa ajabu sana wanaofikiria tunaweza tukamaliza umasikini eti kwa kupewa misaada na watu wa Ulaya. Hicho ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu tunasemaga hapa kuwa European never intended to build Africa. Wao wana intend ku build miji yao, wana intend ku build Ulaya na sio huku. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi ambalo watakiwa uweze kulielewa. Lakini hivi vikwazo vinawekwa na Marekani alisema kuwa tunamwekea vikwazo Urusi kwa sababu ya uvamizi aliofanya pale Ukraine. Ni kuwa Marekani pamoja na hawa watu wa Ulaya wamekurupuka mno kwenda kuweka vikwazo vya kiuchumi. Na ndio maana narejea kauli zile za Donald Trump alizosema kuwa Marekani tangu imeanza kuongozwa na viongozi haijawahi kupata kiongozi wa ajabu na kiongozi mjinga kama Joe Biden. Ni maneno ya Trump. Ungeweza kusema haya ni mambo ya kisiasa, wanashindana kisiasa, lakini si kushindana kisiasa. No, ninakataa. Lakini kiukweli ndivyo hivyo ilivyo. Angalia juzi hapa Joe Biden ameenda China kule, na alipofika kule huko Asia akaanza kusema China, no, alienda huku Taiwan. Alipofika kule akaanza kusema kwamba China ataona moto kama akijaribu kuivamia Taiwan. Na jaribu kuangalia sasa, ataona moto wa namna gani kwenda kuivamia Taiwan? Na ule ni mgogoro wa kwao tu wenyewe, lakini anajaribu kupika mpaka ikabidi Washington DC waongee, wakasema hiyo kauli sio kauli ya Marekani, ni kauli ya yeye mwenyewe, wala Marekani haihusiki na kauli ya namna hii. Kwa nini? Kwa sababu hivyo ndivyo anavyoendelea kuchochea moto. Hasa pale Ukraine, badala ya kumwambia yule Volodymyr Zelensky kuwa aongee na Vladimir Putin ili wakae kwenye maongezi na kwa, yani Encourage zaidi diplomasia, yeye akaendelea kumchochea, hamna wewe ndugu yangu bwana, chukua hizo silaha we na yule Zelensky akifika mahali akisema naona hivi vita vimezidi, sasa naomba kwanza tukae na nani na Putin tuweze kuongea. Sasa msiongee, msiongee, yani wewe nimekutumia hiyo hela, chukua hiyo hela. Sasa huu urafiki sio urafiki wa kweli, no. Ndo tumejua hapa sasa kuwa huyu bwana ana picha mbili, yani ni unafiki ambao unaendelea pale. Kwa hiyo haya yote yameendelea hivyo baada ya kuwa Ukraine amevunja ule mkataba wa kwanza wa mwaka 1991 na huu uliokuwepo wa mwaka 1997 unaitwa Partition Treaty. Partition Treaty ambayo waliwekeana pamoja na Urusi. Na ni miaka 10 ambayo Mrusi amekuwa akitaka wakae chini waongee wayamalize, lakini Ukraine ameendelea hivyo. Na aliyesababisha hivi sio hata huyu Zelensky, no. Kuna mtu mmoja, rais mmoja aliyekuwa anaitwa Poroshenko. Alikuwa anaitwa Petro Poroshenko. Huyu ndio rais ambaye alikuwa ni rais wa ajabu sana sana sana. Na ukumbuke kwa sababu hii Ukraine imekuwa na ma pro western na pro Russian. Na ukumbuke mwaka 2014 Rais Putin alifaulu kumpenyeza kibaraka na yeye pale Ukraine ambaye alikuwa anaitwa Viktor Yanukovych. Lakini Viktor Yanukovych hasimu wake mkubwa alikuwa ni Viktor Yushchenko. Viktor Yushchenko yeye alikuwa ni pro western, lakini Viktor Yanukovych huyu alikuwa ni pro Russian ambaye aliingizwa pale. Ni story ndefu na tumekuwa tukiweka hizi makala hapa IBM. Nafikiri utakuwa umefuatilia, mimi nakukumbusha tu. Lakini tukumbuke wakati huo huo kuna mwanamama mmoja alikuwa anaitwa Yuli Tymoshenko. Yuli Tymoshenko aliwahi kuwa waziri mkuu wa Ukraine. Yuri Tymoshenko naye alikuwa na nini, misimamo ya kimagharibi. Lakini Yuri Tymoshenko angalau basi hata kidogo alikuwa na uwezo wa kuongea na Putin, kwa sababu ni mgogoro ulioanzia mwanzo ambapo Putin alipokuwa yuko kwenye sera ya kutaka kumpandikiza na yeye mtu wa kwake pale Ukraine kwa ajili ya kulinda ile mikataba, kwa sababu waliokuwa wanaingia ambao walikuwa ni pro Western, walipokuwa wanaingia walitaka kuvunja ile mikataba. Ndo kama hao wakina Petro Poroshenko, ndo kama hao wakina Viktor Yushchenko, na yeye akamuingiza mtu pale ambaye mtu huyu alikuwa ni huyu bwana anaitwa Viktor Yanukovych. Na baada ya kumuingiza Viktor Yanukovych, ndipo hapo sasa Viktor Yanukovych akaanza kukataa yale mambo yote ambayo watu wa magharibi walikuwa wanataka kuyaleta kinyume na nini, kinyume na Urusi. Na baada ya hapo 2014 walipoleta zile nini zote kuwa wao wanataka kuwa ni watu wa wasapoti mashariki moja kwa moja, yani Marekani. Walipoongea hivyo huyu aliyekuwa rais wa Ukraine wakati huo Viktor Yanukovych akakataa ule mswada wote uliojadiliwa bungeni akaupiga chini, na wao wakatengeneza kutokuwa na imani na rais. Walivyopiga hiyo kura ya kutokuwa na imani na rais, na maana automatic asingekuwa ni rais, akaondoka akakimbilia Urusi. Kwa hiyo mambo haya ni vitu vimeanzia mbali. Putin sio kichaa kwenda kuivamia Ukraine papa tayari ameivamia na kuanza kuipiga, sio kichaa, no, anajua. Lakini Putin uchumi wake wanashindwa kuelewa, kila siku anarusha bidege hapo nini hapo Ukraine, kwa wanashindwa kuelewa. Sasa hivi vikwazo walivyoviweka ni vikwazo ambavyo vimeanza kuwarudi wao wenyewe, na Putin alisema bado hamjaona. Tunakumbuka juzi Finland na Sweden walipokuwa wanataka kujiunga NATO, wamepeleka maombi yao kwenda kujiunga NATO. Uturuki ilikataa. Iliwakataa hawa kwa sababu ya sababu fulani za wale waasi wale wa nini wale. Kwa hiyo unaona Uturuki ilikataa. Ndio maana watu wanajiuliza, je, Uturuki na yeye amekuwa ni silaha ya Putin kusambaratisha NATO? Na Uturuki akisema mimi ninaondoka, kwa sababu Uturuki ameonyesha wazi hataki, hakubaliani na Finland na Sweden kuingia, kwa sababu alisema kuna waasi ambao au magaidi ambao wanaisumbua Uturuki. Kwa hiyo anasema hawa wanapewa silaha na nini na Finland pamoja na Sweden. Kwa Uturuki yeye alikataa akasema mimi sikubaliani hawa waweze kuingia. Na Uturuki akiondoka NATO, Uturuki ukumbuke ndo ana jeshi kubwa sana kwenye lile jeshi la umoja wa zile nchi za kujihami za NATO. Kwa hiyo Uturuki anachukuliwa sasa, huyu mtaalamu Erdogan anachukuliwa kuwa kama yeye na yeye ni silaha ya nani? Ni silaha ya Vladimir Putin kwa ajili ya kusambaratisha nini? Kusambaratisha huu umoja wa NATO. Kwa mambo haya tukiweza kuyaelewa, tutaweza kuwashauri viongozi wetu wa Afrika waweze kujua Waweze kujua kitu gani kinachoendelea. Angalia sasa unafiki wa Marekani. Leo amemwekea vikwazo vya kiuchumi Urusi. Baada ya kumwekea vikwazo vya kiuchumi Urusi, amerudi kwa adui yake wa muda mrefu aliyemwekeaga vikwazo vya kiuchumi ambaye ni Venezuela, kwa Nicolas Maduro. Amerudi tena kuongea naye. Kwa unaweza ukaona vitu vya namna hii. Kwa ndio maana tunasema hawa watu walikurupuka. Wasingekuwa wamekurupuka, haya yote yasingewapata. Tumeona juzi Finland alipoonyesha nia ya kutaka kujiunga na NATO, kilichofuata ni nini? Alizimiwa umeme. Kwa sababu umeme, mitambo yote ya kufua umeme ya Finland inategemea gesi na mafuta kutokea Urusi. Akazimiwa umeme. Kwa wanajijua kabisa Urusi wanamtegemea kwa 80% ya maisha yao, bado na wao wanaungana kwenda kuweka vikwazo vya kiuchumi. Ni hawa hawa badala ya kumwambia Zelensky kuwa wakae chini waongee wayamalize, wao wakawa wanampelekea silaha aendelee kupigana na Urusi. Matokeo yake ndiyo haya. Ndio maana tunaona Silvio, waziri mkuu mstaafu wa Italy ameongea akasema hapa ni diplomasia peke yake, maongezi ya diplomasia ndio yatamaliza vita hivi. Na akasema wewe Zelensky nenda kaongee na Putin, mpe anavyovihitaji alafu imalizike hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wakiendelea kupigana Ulaya ile yote inakuwa masikini sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu mifumo yao ya uzalishaji yote inamtegemea Putin. Putin akiamua serious kabisa kufunga gesi na mafuta, Ulaya pale tutaenda kuokota maiti pale wamekufa. Kwa nini? Wanaingia sasa hivi kwenye msimu wa baridi, na huo msimu wa baridi wanaoingia wanategemea sana gesi kuleta joto ndani ya nyumba zao zile. Lakini acha hiyo, kuna uzalishaji wa viwanda. Acha hiyo, kuna gesi kwenye nini wanatumia, kuna magari yanatumia gesi ya Urusi. Lakini ukiacha hivyo, kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukaviangalia, kwa sababu kule kwao hiyo gesi inayotoka Urusi ni kama maji huku kwetu, una mita, umewekewa mita, ndivyo hivyo. Kwa hiyo tunaangalia vitu vya namna hii. Kwa tunapokuwa tunachambua hapa IBM, tunapokuwa tunaweka makala mbalimbali hapa IBM, ni ili uweze kujua hila hizi ambazo ni hila za wazungu. Sio tu hila za wazungu, lakini ujue namna wanavyokurupukaga. Vikwazo vyao vinafanya kazi Afrika kwenye nchi masikini. Walimuwekea vikwazo Irani, vilidunda kwa sababu Irani anajitambua. Walimuwekea vikwazo Korea Kaskazini, vilidunda kwa sababu Korea Kaskazini inajitambua. Waliwekea vikwazo China, vilidunda kwa sababu China inajitambua. Wanaweka vikwazo, wamemwekea vikwazo Urusi, vimedunda hivyo vikwazo kwa sababu Urusi anajitambua. Vikwazo vile vitafanya kazi kwetu Afrika, ambao tunaamini bila wazungu hatuwezi, ambao tunaamini bila Ulaya na Marekani hatutaweza kuendesha nchi zetu hizi za Afrika. Ndio maana vinafanya kazi kwetu. Nikushukuru sana mwana IBM Channel kwa kunifuatilia. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Amen.